Naitwa Geoffrey Kirundo Nyagawa, ni diwani wa kata ya Wanging'ombe. Tumeijenga hii shule na tumeipa jina ya la Philemon Luhanjo Sekondari. Huyu Philemon Luhanjo ni katibu mkuu kiongozi mstaafu, lakini anaishi katika maeneo yetu. Kwa tumeamua kumwenzi kwa kumpa jina la hii shule. Tumeijenga hii shule kwa nguvu za wananchi, lakini serikali yetu imetuunga mkono sana. Mara ya kwanza serikali ileta shilingi milioni 80 na baadaye imeleta shilingi milioni 470. Tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia kwa namna alivyotuunga mkono, na tunamshukuru sana mbunge wetu kwa namna ambavyo amepigania hii shule ili iweze kujengwa. Kwa sababu changamoto tuliyokuwa nayo kubwa, tunayo shule ya Wanging'ombe Sekondari ipo ndani ya kata hii, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni idadi kubwa ya watoto waliokuwepo pale Wanging'ombe Sekondari. Kwa hivyo tukaamua kujenga shule nyingine ili kutatua kero ile ya wingi wa watoto wanaokuwepo kwenye ile sekondari. Ndio maana tukaamua kuijenga hii. Na hii shule imetatua kero kubwa sana ya mrundikano wa watoto wengi pale Wanging'ombe Sekondari. Kwa hii ndio inatatua ile kero iliyokuwepo pale. Kwa hivyo tunamshukuru sana Rais kwa kujali watoto wa taifa hili ambao wanasoma Wanging'ombe Sekondari na sasa watakuja kusoma hapa Philemon Luhanjo Sekondari.
Okay. Na kwa tathmini shule hii inaweza ikachukua wanafunzi takriban wangapi?
Shule hii sasa imeanza kuchukua watoto wa kidato cha kwanza, lakini miundombinu ni mingi na inaweza kuchukua idadi kubwa ya watoto. Hapa changamoto tulionayo kwa sasa ni mabweni. Kama tungepata mabweni ya kutosha, ilikuwa tunaweza kuanza kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini imelazimu tuanze kwanza kidato cha tano kwa sababu hatuna mahali pa kulala watoto.
Kwa hiyo hapa mna maktaba na nini kingine?
Hapa tuna kila kitu. Tuna maktaba, tuna maabara, tuna madarasa, tuna matundu ya vyoo ya kutosha kabisa. Kwa kweli tuna ile seti nzima ya namna ya mahali pa kutolea elimu. Kilichopungua hapa kama nilivyozungumza ni mabweni tu, na ambayo tunaendelea kufanya mchakato na halmashauri yetu ya wilaya ya Wanging'ombe ili tuweze kupata mabweni. Na kama nilivyosema, tungepata mabweni maana yake tungeanza na idadi kubwa ya watoto.
Rai yako kwa wananchi?
Rai yangu kwa wananchi, tuungane. Tuungane tuendelee kuijenga shule yetu, na bahati nzuri rais wetu anatuunga mkono. Na kama ameweza kutuunga mkono kwa kutupatia shilingi milioni 550, sio hela ndogo. Na shule hii ni shule bora kabisa, ukiitizama kama ilivyo katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe unaweza kuona hii ndio bora. Na pengine inaweza kawa bora katika mkoa wa Njombe. Kwa hivyo tunampongeza sana na kumshukuru sana rais wetu. Tunampongeza. Kama nilivyozungumza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe tunashirikiana vizuri sana katika utekelezaji wa mradi huu. Na wakati wananchi wanaendelea na ujenzi na rais wetu kutuunga mkono kwa kutuletea hela, bado mkurugenzi amekuwa mstari wa mbele sana katika swala la kuhakikisha mradi unakamilika. Na hata changamoto tulizonazo sasa za hapa mwishoni, baada ya kuwa tumeanza kuwapokea watoto, wameshaanza, changamoto tuliyokubwa nayo hapa ni mabweni kama nilivyozungumza. Kwa hivyo tumeingia sasa kwenye mpango wa kuhakikisha mabweni yanajengwa. Na kama nilivyosema, mabweni yakijengwa hapa manake tuna uwezo wa kupokea watoto wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na lengo letu ni kwamba ile shule tunataka ipokee mpaka kidato cha 5 na 6. Kwa hivyo mkurugenzi wetu yuko vizuri, na wito wangu kwa mkurugenzi, tuhakikishe hii shule inaendelea kujengwa. Ijengwe mpaka ifikie malengo tuliyokuwa tumeyaweka.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina anaitwa Adelina Moisungu. Nasoma katika shule ya Philemon Luhanjo Secondary School. Na kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri sana. Hapo zamani tulikuwa tunatoka umbali mrefu kufika shuleni. Sasa ametujengea shule karibu. Tunamshukuru sana. Majengo yetu ni ya kisasa. Vyoo vyetu ni vya kisasa. Kuna maabara, vyumba vya kompyuta na vyoo vya kisasa zaidi. Tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan.